Leo ni siku yetu ya 11, tukiendelea na uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, na tulikuwa tukiangalia mambo kadhaa wiki iliyopita na Ijumaa iliyopita, Jumapili, actually ilianza Jumapili ile nyingine, kukawa na introduction ya issue kuhusu majaribu. Yes, mtu aliuliza swali, lakini pia tulikuwa na mpango wa kuelezea kilichotokea kwenye bustani. Umeelewa nilichosema, kilichotokea kwenye bustani? Na tukaangalia kweli, kwa sababu kati ya maswali yanayo rahisi ni kwa nini Mungu aliweka matunda akijua mwanadamu atakula. Tukaelezea ile matunda ni nini, mnakumbuka eh? Kwamba kiukweli kabisa, kiuhalisia hakukuwepo na matunda kwenye kile ambacho Musa alimaanisha. Lakini Musa ametumia lugha ya matunda kumaanisha taarifa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana hakuna mtu ambaye akila apple leo au akiona apple ataona linafaa kwa maarifa. Na hatuna mmea wowote ambao ukiona leo utagundua unafaa kwa maarifa. Lakini ukisoma haraka unaweza ukafikiri ni matunda. Lakini ukiangalia nature yale matunda unagundua sio matunda. Sababu uende maabara utafute tunda linalofaa kwa maarifa, labda mletee mwanangu ili nigonge, labda mambo akili yangu itaanza kwa sharp zaidi. Bwana asifiwe. Kwa pale kulikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinapita ambayo ni taarifa, na taarifa hiyo ni taarifa kumhusu Mungu na wokovu wake kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuchagua mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kuukataa uzima wa Mungu au UZIMA WA MILELE, au ni kukataa kile ambacho ni chema Mungu alikuwa amekiumba tangu mwanzo au alikuwa amekisema tangu mwanzo. Kwa tukasema ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni actually mahubiri tunaweza kukutana nayo kila siku, na unapoelezwa unaweza ukajikuta unakuwa dispense ile tunda unakula. Kwa kula tulisema pia ni lugha ya Musa akimaanisha kuamini. Kwa to believe a lie about God and his salvation, to believe a lie about God and his salvation equals to eating a tree of knowledge of good and evil. Wanasema kwa Kiswahili, kuamini uongo au udanganyifu juu ya Mungu ni sawasawa kabisa na kile ambacho Musa amekiita kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hapo tunaona ya kwamba Mungu kusema kuna mti wa uzima au miti yote ya bustani waweza kula, Mungu alikuwa anaelezea habari ya mambo yote mema aliyoyafanya. Lakini anapomwambia matunda ya mti wa ujuzi wa mabaya, ujuzi wa mema na mabaya usiale, alikuwa anamwambia kuna taarifa nyingine ambayo haitoki kwake. So kama haitoki kwake hatuwezi kumlaumu kama yeye ndiye ameleta. Na tunaona kabisa nyoka anatajwa wakati kwenye vitabu vya Injili nyoka anatajwa kama ambayo ni kinyume na kweli, na kwenye Ufunuo anatajwa kama Ibilisi, joka wa zamani. Kwa hata Yohana anamrifaa Musa kwa habari ya Ibilisi akimuita nyoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo tulivyojifunza namna ya kutazama kitabu cha Mwanzo. Kwa kitabu cha Mwanzo ukienda ni hatari ukachukua kila kilichoko pale na kukitumia kama kilivyo bila kukitafsiri. Tunaelewana mpaka hapo? Musa alikuwa anaandika habari ambazo leo tunazitaja plainly, moja kwa moja, habari za ukombozi wa mwanadamu. Lakini huwezi kuona pale Kristo atakufuka. Huwezi kuona Kristo atakuja katika mwili. Huwezi kuona atateswa. Kwa lugha hiyo unayozungumza hapa. Lakini haina maana Musa hakuandika. Tusoma katika Yohana 1 mstari wa 45. Filipo anapomwambia Nathanael, tumemwona yule ambaye Musa ameandika habari zake, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Anasema Musa ameandika habari za Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Kwa anajaribu kueleza kwamba huyo Yesu ambaye ametokana kwenye familia ya Yusufu tunayemuona huko Nazareti ndio yule ambaye Musa aliandika habari zake. Bwana asifiwe. Na sio tu Filipo alisema mwenyewe, Yesu alihakikisha hiyo kwenye Yohana 5 mstari wa 39 na 40. Mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima. Mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Anasema maandiko yanamshuhudia. Yesu anapotaja neno maandiko, ujue hazungumzi habari za Mathayo mpaka Ufunuo. Anazungumza habari za Mwanzo mpaka Malaki. Mstari wa 45 anasema kama mngalimwamini Musa, akasema sio mimi ninayoshtaki bali Musa mnayemtumaini. Maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa maana Musa aliandika habari zangu. Wote tunajua ya kwamba kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha Musa. Soma pale juu imeandikwa kitabu cha kwanza cha Musa kiitwacho Mwanzo. Kwa Musa anaandika kitabu cha Mwanzo akiwa na idea, akiwa na mtazamo, akiwa na mlengo wa kumzungumzia Kristo, sio uumbaji, sio ndoa, sio mawe, sio maji, sio miti. Alikuwa anazungumzia habari zinazomhusu nani? Kristo. Yesu anasema aliandika habari zangu. Bwana asifiwe. Na Yesu kwenye kuchambua kwake maandiko, na yeye alienda kwa mtindo huo huo. Hakuwa anawafundisha Mafarisayo na Masadukayo alafu yeye anapingana nayo. Yeye mwenyewe wakati anafundisha kwenye Luka 24, yeye pia alirudi kule. Alirudi kwa mtindo ule ule. Alikutana na watu wale Emau, wakati wanaelekea Emau, Kleopa na ndugu yake. Kwenye mstari wa 25 anawaambia, enyi msiofahamu na kuamini yote waliosema manabii. Angalia alivyosema manabii. Hapo amegroup Agano la Kale lote. Chini ndio ameanza kuigawa. Mstari wa 26 anasema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya yote na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa. Nikisema akaanza kutoka mwanzo nitakuwa sijakosea. Akaanza kutoka mwanzo au akaanza kutoka Musa, na Musa ameandika vitabu vitano na manabii wote. Katika maandiko yote akafundisha habari zinazomhusu yeye. Kwa yeye mwenyewe hakuwa anawaambia Mafarisayo wasome maandiko kwa mtazamo wa Kristo. Yeye mwenyewe ndivyo alivyokuwa anafanya. Kwa alikuwa anafundisha kama kitabu kinachomhusu yeye mwenyewe. Alipokutana na wanafunzi wake akarudia the same thing kwenye Luka 24 kuanzia mstari wa 44. Akaanza kuambia kwamba haya ndio maneno niliyowaambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimie yote yaliyoandikwa na Musa kwenye Torati ya Musa, Zaburi na manabii, ya kwamba Kristo atakufa na siku ya tatu atafufuka. Hiyo ni lugha ya kusema Agano la Kale limebeba ujumbe wa Kristo kwa namna hiyo. Ndicho anachokisema Yesu. Ndicho anachokisema Yesu. Kuanzia hapo anawaambia mtaenda kuhubiri habari za ondoleo la dhambi tangu Yerusalemu na Samaria. Mstari wa 47. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haikuishia hapo. Paulo anaonyesha changamoto kubwa iliyoko kwenye kuelewa Agano la Kale. Kama mtu asiposoma kama Yesu aliposema, kama Filipo alipofanya, huyo mtu tunasema anao utaji. Kwa lugha rahisi, hajafunuliwa Kama Kristo ndio subject, ndio somo kuu la maandiko. Anakuwa na utaji, sema utaji. Kwa kwenye Wakorinto wangapi tulisoma siku ile? Kwenye Wakorinto wa pili mlango wa ngapi? Mlango wa 3 mstari wa ngapi? Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 13, Paulo anaonyesha kwamba mtu anaweza akasoma Agano la Kale akapotea kwa kusoma Agano la Kale, kama asipokuwa na mentality aliyokuwa nayo Filipo ambayo tumeisema, si ndio? Kama asipokuwa na mtazamo alionao Yesu na mitume wake. Haikuishia hapo, tumesema pia mitume namna walivyochambua maandiko ni hivyo hivyo. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 2, Petro alipokuwa anachambua, Matendo ya Mitume 3, Petro alipokuwa anachambua, Matendo ya Mitume 10, Petro alipokuwa anachambua, Matendo ya Mitume 7, Stefano alipokuwa anachambua, Matendo ya Mitume 22, 26, 28, Paulo alipokuwa anachambua. Kote huko alikuwa anasoma kama kitabu kinachohusu UZIMA WA MILELE, lakini ni maandiko ya Agano la Kale. UZIMA WA MILELE ulio wapi? Katika mwana wa Mungu au katika Kristo Yesu. Ukisoma kitabu cha Waebrania ndio utashangaa kabisa. Kitabu cha Waebrania ni uchambuzi mzito wa maandiko ya Agano la Kale. Kwa nyaraka zote zimeandikwa kwa mrengo wa Kristo. Bwana asifiwe. Ambao huo mrengo umetafsiriwa kutoka Agano la Kale. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa anasema nasi kama Musa alivyotia utaji, na nasi si kama Musa alivyotia utaji juu ya uso wake, ili kwamba Waisraeli wasitazame sana mwisho wa ile ilikuwa ikibatilika, ila fikra zao Waisraeli zilitiwa uzito. Kwa maana hata leo, sema hata leo. Ehe, sasa ngoja niseme leo ya kina Paulo na hata leo yetu pia. The same problem exists. Kwa sababu Agano la Kale linasomwa hata leo au limeachwa? Yasomwa hata leo. Okay. Wanaelewa? Nyie mnaelewa? Anasema ila fikra zao zilitiwa uzito. Kwa nini zinatiwa uzito? Kwa maana hata leo lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yaani anatafsiri haikufunuliwa kwamba huondolewa katika Kristo. Kwa pale ambapo mtu anasema aha, kumbe hiki kitabu kinamhusu Kristo, sema ndio utaji umeondolewa. Akiwa anaona ya kwamba hiki ni kitabu cha how to make it in life, namna ya kutoboa kiuchumi, anasema naomba Biblia. Leo niliandika hivi, mtu anaweza akasema kwa mdomo na muamini Yesu Kristo mpaka atakapompa Biblia. Unajua ukimpa mtu Biblia anayemwamini Kristo, cha kwanza atakachotafuta ni Kristo au habari za Kristo. Lakini kiukweli ukiona mtu akishika Biblia anawaza uchumi, anawaza uongozi, anawaza ndoa, anawaza siasa, anawaza corona, anawaza mtoko wa kiuchumi, anawaza laana, yes, yako mengi, anawaza ardhi na kukomboa ardhi. Akishika tu anawaza kukomboa na anga, akishika tu anawaza nyota, habari za nyota. Na anasema mimi nimeitwa hilo eneo, eneo langu ni habari za nyota. Anawaza, wewe ume specialize nini? Akianza kushika tu anaona mambo 150, lakini sio Kristo. Ndugu yangu, huyo mtu sio mwamini, kwa sababu hamna imani nje ya maandiko. Kwa kama hajawa convinced ya kwamba hichi kitabu kinahusu Kristo na wokovu wake kwa mwanadamu, hajashawishika. Ina maana pesa ina nguvu kwake kuliko Kristo, uchumi una nguvu kwake kuliko Kristo, siasa ina nguvu kwake kuliko Kristo, biashara, ujasiriamali ina nguvu kwake kuliko Kristo, laana, ardhi, anga, visa, maana kuna hizo visa, Mambo 150, unagundua hajashawishika au anao utaji kwa lugha rahisi. Sasa mataji mangapi mnakutana nayo mtaani jamani? Kwa mataji yako mengi. Mataji yako mengi kwenye mioyo ya watu. That's why we preach the same way, the same style throughout, ili kuondoa mataji. Mautaji au mataji jamani?
Mautaji.
Yaani sasa hapo Kiswahili kinaanza kuleta shida. Hii tudili na mataji, mautaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko kwenye kazi ya kuchana veil. True. Mtu anasema, aha, kumbe. Bwana asifiwe. Mtu akianza kushawishika ya kwamba jamani hiki kitabu kinazungumza ukombozi wa mwanadamu, yuko kwenye right road tayari. Yuko kwenye barabara sahihi. Barabara sahihi. Lakini unajua kuna vitu kama ni hekima hivi. Kwa mfano mtu akakwambia, unajua bwana usimfunge Mungu. Umewahi kusikia? Yeah. Yeah. Wala usibane Biblia. Okay. Tusibane na physics basi. Tuipigie kemia huko huko ndani. Unachukua kitabu cha physics. Sema leo najisikia kutoibana physics. Ngoja nipigie chemistry. Unatafuta topic imeandikwa volumetric analysis. Alafu in fact in physics hamna volumetric analysis. Au ipo kwenye chemistry. Au unafundisha, sasa ngoja nifundishie reproduction. Unachukua naomba Abbott. Leo najisikia kidogo kufundishia reproduction, unachukua Abbott. Unajua hata mwanafunzi wa form 2, form 3 atakuchanganya, atakushangaa sana. Si ndio eh? Au unataka kuwa rubani? Ngoja basi tuache basi Biblia inahusu kila kitu, si ndio eh? Na ndoto za kuwa rubani. Naomba Biblia. Nitasaidika eh? Sasa nimetoa wapi kusema Biblia ina kila kitu? Okay, Messi anasomea udaktari. Messi, kuanzia leo Biblia ni kila kitu kwako. Tunataka ujifunze namna ya kufanya operation kibiblia. Haleluya. Nione kama utaajiriwa popote. Utajiajiri mwenyewe. Na kugraduate yenyewe graduate. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, hivi pastor wako akiwa deep in the Bible ukamkuta ameshika kisu anataka kumfanyia mtoto wako operation ya kichwa, amechukua ile surgery kit ile. Anataka kufanya operation, anachukua ile surgery kit. Unamruhusu? Lakini si mchungaji wako na yuko deep. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu kina matumizi yake. Bwana asifiwe. Haina maana mtu ambaye anamwamini Mungu hawezi kudili na tatizo kama hilo, lakini hadili kwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah, kwa hiyo akianza kusema Biblia inatumika kufanya operation, unamwangalia. Anambia walokole mmeanza kuchanganyikiwa siku hizi. Sasa this is very important. This is very important. Sasa leo nataka tucheki, twende, nafikiri twende ndani kidogo juu ya majaribu. Juu ya majaribu twende ndani kidogo. Nataka tu clear some things ili tuweze kwenda kwenye sehemu nyingine. Kwa sababu kuna eneo hili naona ni maswali mengi baada ya kupita Ayubu, bado kuna maswali mengi yana rise, na nataka ni clear baadhi ya vitu ili tuweze kwenda sawa. Bwana asifiwe. Jambo la muhimu nisema juzi, kabla hujasema Mungu amefanya jambo, uwe makini, sawa? Usiwe mwepesi wa kusema Mungu amefanya jambo. Na nikawapa point kadhaa ambayo nitapita tena leo kuelezea kidogo. Jambo la kwanza, kufahamu alichokifanya Mungu, mwangalie Yesu Kristo. Kufahamu ambacho Mungu hawezi kufanya, mwangalie Yesu Kristo. Nimeelezea hiyo kwa wiki iliyopita, eh? Yeah. Kwa actually Yesu ni Mungu Amekuja kujitambulisha kwetu na kutuonyesha ya kwamba yote mliosikia kwangu ya kwamba nimefanya, hii ni kweli na hii si kweli. Wangapi ameelewa hiyo? Kwa hiyo Yesu kuja ni shule ya kutufundisha kila ambacho Mungu amefanya na kila ambacho hakufanya. Kwa hiyo mtu akikwambia usimchezee Mungu wewe, unajua Mungu aliposhusha ule moto, kabla hujasema Mungu kafanya au hajafanya, unamwangalia nani? Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaambiwa Mungu alimpa majaribu Ayubu. Kabla ya kusema kweli, unamwangalia nani? Kristo. Kabla ya kusema juzi, nafikiri jana si juzi niliulizwa juu ya Hezekia. Kabla ya kusema Mungu alibadilika, alimpa Hezekia ugonjwa akamnyang'anya. Cha kwanza sema hapana. Yaani ili upone sema hapana. Unajua kwa nini hapana? Kwa sababu Mungu hakuwahi kumpa mtu ugonjwa katika Kristo, hakuwahi kumpa mtu ugonjwa alafu akamnyang'anya na kumuongezea miaka. Ukishapona hiyo slanti yako, huo chaguo wako uliochagua, hiyo style yako uliochagua ya kumuona Mungu namna hiyo, inakusaidia kuelewa kilichotokea kwenye Isaya 36. Ukienda kusoma ndio utaelewa. Sababu ukisoma wakati unaulaumu Mungu, huwezi kuona, unamwona Mungu akilaumika. Ukisoma Ayubu wakati unafikiri Mungu ndio mjaribu, cha kwanza unachokutana nacho ni Mungu akimjaribu Ayubu. Maana tusoma na mstari, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana, tupate mema kutoka kwa Mungu, tusipate na mabaya. Maana yake mshikaji ni mkaksi kwenye kutoa, na kile anachokitoa hakieleweki. Si ndio maana yake? Kwamba Mungu utoaji wake ni mbovu, lakini anachokitoa pia ni kushoto na kulia, ni mbaya na nzuri. Okay, ni kama vile Yesu anakuja, anapita mtaani, anapiga kwanza ugonjwa mtaa mzima, alafu anasema nimekuja kujitukuza sasa. Nani mgonjwa huko? Wewe mwenyewe kwa akili yako unajua huko ni kujichora. Wewe mwenyewe kwa akili yako unajua huko ni kujichora. Umeona hapo sasa inatakiwa kuanza? Ndio maana Yakobo akasemaje? Kwenye Yakobo 1:13, mtu ajaribiwapo asiseme. Kwa cha kwanza cha kucontrol ni nini? Ulimi. Tumeelewana mpaka hapo? In fact, leo nilikuwa na check Hezekia pale. Okay, wangapi wanajua Yesu alipokuwa akienda sehemu ambapo kuna mgonjwa ana supply uzima? Okay, kwa kuwepo kwa ugonjwa sio uwepo wa Yesu. Kwa sababu akija anatimua ugonjwa. Okay, Yesu asipokuja yule mtu anakufa. Kwa hiyo uharibifu ni uwepo wa Yesu au kutokuwepo kwa Yesu? Lazaro alikufa, si ndio? Yesu kabla hajatokea, si ndio? Alipokuja Lazaro alikufa tena au alifufuka? Kwa uwepo wa Mungu ndio unaoleta uharibifu au kutokuwepo kwa Mungu. Najisikia tumsome Isaya kidogo kwenye Ezekieli. Alafu niliwaambia kitu kingine wiki iliyopita. Unaposoma Agano la Kale uwe makini, isije ikawa Mungu anatoa taarifa reporter, wewe ukamuona performer. Ingekuwa mimi ningeandika hiyo. Yaani Mungu anaposema kuna baya linatokea, akili ya mwanadamu inawaza hivi, yeye ndiye atafanya. Narudia tena. Unaposoma kwenye maandiko kuna baya linatokea, shida ya watu wengi, Mungu amesema atafanya.
Tutapitia huko kwenye Nuhu, tutaangalia kilichoko kwenye kitabu cha Mwanzo kwa habari ya Nuhu. Sio Mungu alikuwa anamwambia Nuhu ya kwamba atamuua mwanadamu kwa maji. Alikuwa anamwambia uangamivu unakuja. Kwa ile Mungu kuendelea kumwambia Ayubu, Ayubu akapata neema machoni pa Mungu. Tunaposomaga akapata neema, tunawaza ya kwamba Mungu akamneemesha nani? Nuhu. No. Ni Nuhu alimuona Mungu ni wa neema. Sio kama unaelewa eh? Alimuona Mungu amejaa neema. Ndio kilichokuwa kinamrun ahubirie watu wengine. Sio kwamba Mungu anaweza akamfavor mtu mwingine. Wangapi wanajua Mungu ana upendeleo? Hiyo tunaamini. Lakini huwa tunamfundisha kama ana upendeleo. Lakini miaka 120 ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kutoa taarifa mabaya yanakuja. Shida ni kwamba mtu akisoma hivyo anaona atakayeleta ni yule aliyesema nakuja. Yaani mimi napita huko mtaani, jamani kuna mafuriko yanakuja, tsunami inakuja. Naona kutokea kwenye bahari ya Hindi. Anasema huyu mshikaji ndiye analeta hiyo tsunami. Kwanza amejuaje kabla yetu? Yaani naweza kumwambia mtu jamani, jana Mungu ameniotesha nyumba yenu inaungua, mwe makini leo msikae. Sawa? Au badilisheni vitu 1 2 3 4 5. Sasa shakujua wewe. Wewe ndo mbaya wetu. Kwa hiyo ngoja nikushangaze kidogo. Sehemu nyingi unazosoma kwenye Agano la Kale ambapo anaonekana kama Mungu kafanya, actually ni Mungu ni mtu wa taarifa. Bwana asifiwe. Mtu anayekupenda anakuambia mabaya yanapokaribia kuja, si ndio? Yeah. Hapa hata kwenye Kumbukumbu la Torati 30 pale anaposema tazama nimeweka mbele yako. Actually hiyo ni taarifa. Anasema mbele yako kuna mauti na uzima. Kama yeye ndiye aliweka mauti na uzima zote kwa pamoja, kwa nini akwambie chagua hiki? Ina maana hii nyingine sio chaguo lake. Usiwaze kama mwalimu wa multiple anayetoa atunga maswali na kuweka multiple choice. Na kama I have put A and B, choose A. No, it's not like that. Anakuambia A is mine, B is not, don't choose. Kwa sababu kwenye mauti Mungu hayupo. Kwa amekwambia pita njia hii, ukasema nataka nijaribu hii. Anasema Isaya anasema, sio Isaya, Yeremia anasema punda anamjua bwana, ng'ombe anamjua bwana wake na punda anajua kibanda cha bwana wake, ila watu wangu hawanijui mimi, masikio yao ni mazito, hawanisikii. Kwa kazi ya Mungu kwenye Agano la Kale nini? Kusema. Watu wanafanyaje? Wanakosea mabanda, wanamkosea na Bwana. Yaani kama punda anapatia kwenye kibanda cha bwana wake, lakini Waisraeli wao wanakosea anavyoelekezwa na Mungu. Kama ng'ombe anamjua bwana wake. Mamangu alikuwa na ng'ombe mmoja anaitwa Mburanai. Nimesema hata sijui maana yake Mburanai, nishasahau. Huyo ng'ombe mama alikuwa akija jioni akisema tu shemeji, ng'ombe anaitika mo yes. Yeye ashajua yule atakuwa yeye huyo. Mshikaji wake kaja. Alipokufa kama mtu kafa, yani watu walilia. Watu wanaweza wakarelate na ng'ombe namna hiyo. Anyway. Lakini anasema Israeli. Ndio maana kwenye Zaburi mwandishi wa Zaburi anasema masikio yangu umeazibua. Kwa sababu kuna shida kwenye kusikia. Wangapi wanajua Mungu ni mhubiri? Yeah. Wafuya kwenye Agano la Kale anafanya nini? Anahubiri. Anahubiri nini? Habari za mwanae. Warumi 1:1. Sema kumbuka na mstari wa pili. 1:1, 2. Warumi 1 mstari wa kwanza na wa pili. Mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Yohana pia anasema Mungu anashuhudia habari za mwanae. Hao wote wanachambua Agano la Kale. Kwa unaona pale habari sadaka, hema ya kukutania, hekalu, haya yote ni ushuhuda wa mwanae.
Lakini Mungu anapoongea, people are not paying attention. Sawa? Yeah. Juzi niliandikaje? Paying attention is the best payment God want. Pay attention. Kwa sababu Mungu anasema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kabla hujasema Mungu kafanya, check it. Kwanza kupitia Kristo. Will he do that? Okay. Mungu kwenye kitabu cha Ayubu, Mungu alikuwa anaongea na shetani habari za Ayubu. Wanapiga story. Tumtafute Yesu kwanza. Yeah, Yesu anakutana na shetani vipi, ni aje msaila fresh fresh fresh. Anamuona Petro, zingua ile mshikaji. Kwanza nikanaga tu siku moja, ila ukimfanya anikane kidogo, lakini mwachilie mshikaji tuendelee. Najua hapo nataka amtumia sehemu fulani, au sio? Fresh fresh fresh. Na watu wengine wanasema Mungu anapiga story na shetani, so the devil is not an issue. Wametoa kwenye wapi? Ayubu. Wamepatia? No, wamesoma vibaya. Kwa sababu Yesu hakuwahi kuwa na discussion yoyote na shetani. Tukiona tukaandikiwa hapo, Yesu alikuwa anapiga story na shetani. Kwa nini nasema Yesu? Kwa sababu Yesu ndiye ulipo, ndani yake ndipo kuna ukamilifu wote wa Mungu, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa kabla hujasema inabidi uweke pause. Yesu alipokutana na mtu mwenye shetani, mashetani, alifanyeje? Alipiga naye story. Ambaye mshikaji, unajisikia unataka nini? Nikupe. Nikupe nini shetani? Ngoja tusome nani? Some hapa alafu tuende kwenye Isaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja tuwe mfano wa huyu mtu mwenye pepo alikuwa bubu. Mathayo 9:32, 33, tusome na 34. Hata umeandika hiyo Mathayo 9 32, 33 na 34, mistari mitatu. Hata walipokuwa wakitoka, tazama wamletea mtu bubu mwenye pepo. Mtu bubu mwenye pepo. Okay, pepo ni shetani au pepo ni Mungu? Ehe. Na pepo alipotolewa, Kiingereza natumia when the devil was casted. Na pepo alipotolewa, yule bubu alinena, makutano akastaajabu. Wakasema haijatokea hivi katika Israel wakati wowote. Unajua kwa nini haikutokea hivyo katika Israel wakati wowote? Waliamini ya kwamba mapepo ni kazi ya Mungu. Kwa huwezi kukemea atoke. Hutakiwi kukemea mapepo kwa sababu Mungu ana sababu ya kumwekea mtu. Yesu amekuja kusema Mungu hakuwahi kufanya hivyo, akatoa mapepo. Wakashangaa. Kwa Yesu ndio anayeweza, au kwake ndio tunajifunza kama Mungu alifanya au hakufanya. Kwa hiyo mtu akiibuka na pepo mchafu kutoka kwa Bwana akaingia kwa Sauli, hii hapa inaonyesha not true. Eh? Kama pepo mchafu alikuwa anatoka kwa Bwana, Bwana hakuwa na haja ya kukemea. Wala hukuhitaji kumleta mtu mtakatifu wa Bwana Daudi aje apige. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana naona na pepo alipotolewa yule bubu, makutano wakastaajabu, wakasema haijaonekana hivi. Maana yake this is not normal. Normal yake nini? Normal yake ipo. Ngoja nikuonyeshe. In fact, normal yake ni 34. Anasema hivi, lakini Mafarisayo wakasema, hawa ni viongozi wa dini. Hawa ni watu wenye machepo yao, au tuseme mahekalu yao. Angalia wanavyojua juu ya Mungu. Anasema lakini Mafarisayo wakasema, kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Kwa hiyo wanaamini Ukitaka kumtoa pepo, unamleta mkuu wa mapepo aje atulize mapepo, wala sio Mungu. Kwa hiyo hawakujua ya kwamba uwepo wa Mungu ndio unaoondoa mapepo. Walijua uwepo wa mapepo ndio unaotuliza mapepo. Bwana asifiwe. Wewe some Mathayo 12. Hii habari imeelezwa zaidi kule. Kwanza mstari 22, tusome kwanza 22. Mathayo 12:22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu, naye ni bubu. Kule wameandika bubu na kiziwi, si ndio? Huyu ameonyesha kwamba hii ilikuwa ni full size package. Sijui kama ngozi, yani kama senses zote alitaka afunge. Kipofu. Alikuwa bubu, kipofu. Eh? Yes. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu naye ni bubu, akamponya hata yule bubu akanena na kuona. Yote mawili, si ndio? Yes. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Wanashangaa, eh? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo kwa hatoi pepo, hatoi pepo, hatoi pepo, katoa, eh? Ila hatoi. Sawa? Kwa wao ndo wametafsiri kwamba hakutoa. Akona mtu kamsaidia. Kwa hao watu wanaamini kwenye nguvu za Mungu? Hapana. In fact, kama wanaamini nguvu za Mungu, wanaamini kwenye kuharibu. Nitakuonyesha baadhi ya sehemu. Which is, hiyo ndio imani ya watu wengi hata sasa na wako makanisani. Lakini huwezi kuona kama wanaamini kama Mungu ni mharibifu. Kwa sababu imekaa kidini sana. Ukisikia kwenye maombi ndio unaweza ukashtuka kama wewe mwenyewe umefunguliwa macho. Kama huku ndani anatukana Mungu, lakini watu wanaomba. Ukisikia kwenye nyimbo unaweza kufikiri Mungu anasifiwa. Lakini Mungu anatukanwa. Na inaonekana kama ni mtindo wa dini. Ni worship, ni ibada. Na watu wanatoka machozi na makamasi. Lakini wanachokiimba, wanakiimba wanachokiamini Mafarisayo. Lakini leo ukiwaambia ninyi mnafanya kama Mafarisayo, wanagomea. Kwa sababu wanaona kama wanampinga Yesu. Wao. Lakini hata leo wao pia wanampinga Yesu. Yeye kwa sababu si yuko mtaani. Wako kwenu. Yaani sasa hivi nyie ndio mnapingwa kwa sababu nyie ndio mnaonyesha kwamba Yesu ni mzuri na Mungu ni mzuri na Yesu ametufundisha hivyo. Anambia no, wewe makini. Sio kiivo sana. Mungu hajamjua. Mungu atambuliki. Sometime anakuja huku, sometime anakuja huku. Aha. Basi Yesu alijua mawazo yao. Akawaambia kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake, kwa alikuwa anawaonyesha. Kila mfalme ukifitinika juu ya nafsi yake haufanyika ukiwa. Mstari 25. Tena mji ufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yote yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Kwa anawaonyesha ya kwamba shetani hawezi kumtoa shetani mwingine, kwa sababu kufanya hivyo ni vita vya wenyewe kwa wenyewe. Na akifanya hivyo haiwezi kusimama. Ufalme au mji unaofanya hivyo hauwezi kusimama. Kwa inabidi awepo mtu wa tofauti kuleta varangati za tofauti. Angalia anachosema. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Yaani, ngoja nikupe mfano. Magufuli ni rais wetu, si ndio? Ni rais wako hata kama wewe ni Chadema. Fresh, rais wako, si ndio maana yake? Yeah. Rais wako na rais wangu pia. Sasa rais wetu amemweka mkuu wa wilaya. Sawa? Mkuu wa wilaya ametoa oda kwa mamlaka aliyopewa na rais. Alafu kila siku mkuu rais anagombana na yani akitoa oda na sisi hatuitaki, anarudi huko mkuu wa wilaya. Hivi ule mkuu wa wilaya ana kazi hapo, anajenga kitu chochote? Si bora tu aje akae awe mkuu wa wilaya basi ishi.
Kwa hakuna ufalme unaotenda kazi namna kwamba unamchukua mkuu ili aje kumtuliza mdogo. Kumwambia a. Sio kazi ya mapepo ni kuharibu eh? Kwa ni sawa, si ndio? Kuharibu ndani ya mtu, si ndio? Kwa hata Beelzebuli mkuu wa mapepo ambao ndio jina wamempa, na yeye kazi yake ni kuharibu, si ndio? Kwa tukitaka asiendelee kufanya kazi yake aliyotumwa ya kuharibu, tunamuita mkubwa mharibifu aje kumtuliza mharibifu mdogo. Hiyo kazi ya ufalme inafanyika?
Hapana.
Unaongeza uharibifu. Tena uharibifu kwenye ufalme wao. Au kumleta mkubwa akae ndani ya Ndio unaelewa sasa pepo mchafu amtokapo mtu. Atafuta mahali pasipokuwa na maji. Alafu akirudi kucheki nyumba yake iko fresh. Anachukua wengine saba. Wanasema tukae humu. Kwa hiyo usidanganyike kwamba pepo mkubwa akija kumtuliza pepo mdogo ndio hali ya huyo mtu inakuwa nzuri zaidi. Hali yake inakuwa mbaya zaidi. Maana unajua anaenda kumchukua watu gani? Mapepo saba yenye nguvu kuliko yeye. Kwa ni mabaya zaidi, si ndio? Kwa kama ni deputy Beelzebuli ndiye ametimuliwa na hiyo nyumba haikusafishwa au haikuwekwa kinachotakiwa kuwekwa ndani, anaenda anamchukua the top Beelzebuli, alafu anakuja anakaa huko ndani. Hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi. Anachukuliwa meja Beelzebuli. Hatari sana. Angalia anaposema, aha, na mimi nikitoa pepo, angalia anaposema, nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu hutoa kwa nani? Na kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Okay. Okay. Unajua hawa wana ni watu gani? Hawa ni watu wanao deal na mapepo wenye kizazi chao pia. Kuna namna walivyokuwa na deal. Wale walikuwa wanajua mapepo hayatoki. Na mpaka leo watu wanafanya. Anauliza pepo nataka nini? Maziwa. Anaenda alitoa maziwa. Anatulia, hali ya mtu inabadilika kidogo. Akianza tena, pepo unataka nini? Hiyo inaitwa nini? Kuna lugha nyingine, kutuliza au kupunga pepo. Kwa hiyo anatulizwa namna hiyo. Sasa Yesu anasema hivi, kama mimi nawatimua wale wanaotulizwa wakuja kusemaje? Kwa wao ndo watawaambia, oya washikaji, hii ngoma haitokaji. Hata umuite mkuu wao hatoki. Hali ile mtu bado ataendelea kudai mahitaji yake. Lakini Yesu alipokuja hakuwapa mahitaji yao yoyote, ni chomoka. Anasema toka na usimrudie tena. Angalia anasema. Anasema kwa sababu hiyo ndio atakao. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekufanya nini? Kwa ajili yako. Kwa ufalme wa Mungu sio unaowapa watu mapepo, ndio unaotoa mapepo kwa watu. Kwa hiyo tukishajua hivyo kwa njia ya Yesu Kristo, tunaenda kustadi alichoandika Samueli juu ya Sauli. Sawa? Kwa ili jicho ambalo tumeliona katika Kristo ndio litatusaidia kuelewa kitabu cha Samueli sasa. Sawa? Umeelewa? Kwa ukienda unaenda wakati hausemi. Unaenda wakati hausemi ya kwamba Mungu kafanya. Kwa kabla hujasema Mungu kafanya, mtazame nani? Yesu. Iko sawa? Niwape scenario nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naelewa eh? Yeah. Mlango wa 9 wa Yohana, Yohana 9. Kama hujasema Yesu Baba Mungu kafanya, nenda kajifunze Yesu kafanya hivi. Mlango wa Yohana 9 mstari wa kwanza, tuanze pale. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza. Okay. Kwa wanafunzi wake nao walikuwa na maswali. Sawa? Yes. Unajua shule iliyo affect wanafunzi wa Yesu ilikuwa ni shule ya watu gani? Mafarisayo. Ndiye alikuwa anawaambia mjiepushe chachu ya nani?
Kwa chachu ya Mafarisayo ni shule ya Mafarisayo ambao wanafunzi wake pia walikula. Na imewachachisha kweli. Hili swali ni tokeo la chachu ya Kifarisayo. Angalia swali lilivyokaa. Wakamuuliza wakisema, Rabi, mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi? Umeona swali lilivyokaa eh? Mtu huyu au wazazi wake hata azaliwe kipofu? Swali lilikuwa na double double mistakes. Swali lilikuwa na makorokosha kibao. Jambo la kwanza, huyu kazaliwa kipofu, unamwaziaje dhambi? Ngoja kwanza. David amezaliwa mweusi. Tuseme sasa weusi ni dhambi. Yaani weusi ni ugonjwa, tuseme weusi. Amezaliwa mweusi. Alafu wewe unaitwa kwenye huduma pale, unaambiwa kati ya mama yake na baba yake na huyu mtoto, nani aliyefanya kosa akazaliwa mweusi? Maana yake kwenye ile kosa unamuinclude na huyo nani? Mtoto. Na kama amefanya kosa, amefanya wapi? Tumboni. Sasa twende kwa huyu. Amezaliwa kipofu. Lakini wanajua upofu hauji mpaka mtu ametenda dhambi. Na huo upofu ni adhabu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunajua lazima kuwepo kosa mahali, ndicho anachowaza. Kwa hiyo huyu mtoto akiwa tumboni inawezekana alikosea. Kwa tukikagua baba yake na mama yake tukaona watakatifu, wacha Mungu, hawakoseagi, wanatoa zaka vizuri, wanafunga na kuomba, hata kwenye Kwaresma wako vizuri, na kwenye nani hawakosi Pasaka, na sherehe zote wanazishika. Yom Kippur ya wanakwenda, yani unapiga zote watakao kupiga na Wayahudi. Wakicheki kwenye record in the church saint, sababu kuna namna wanavyopima utakatifu kwa matendo. Sawa, wanaona yuko clean sheet, haiwezekani. Au watasemaje? Hao kuna dhambi ya siri wanafanya. That's hiyo ndio sehemu wanadandiaga. Kwa hiyo mtoto kuzaliwa kipofu ni kwa sababu ya hasira ya Mungu, kwa sababu ya dhambi aidha za mtoto, ndio anachomaanisha wao, au za wazazi. Hatari eh? Umeona ya mawazo? Mawazo ni sin consciousness. Ndio watu tafuta tu who made a mistake somewhere. Kwa wanafunzi wakiambiwa nenda kamuombeeni kwenye mentality hii, kamuombeeni mgonjwa, wanaanza nini? Uko vizuri. Wanaanza kuspeculate, umefanya dhambi gani? Okay. Kuna sehemu yote Yesu amemuuliza mtu umefanya dhambi gani kabla hajamtoa pepo? Nenda kwanza. Nenda kwanza kaongee na yule dada. Malizane kwanza ndo niweze kukuponya. Yesu akajibu hivi, hakutenda, angalia huyu hakutenda dhambi, imeisha. Kwa kasha solve issue mtoto. Wala wazazi wake. Case closed. Eh? Lakini mbona ana issue? Kwa hiyo inawezekana mtu akawa hajatenda dhambi na akawa na issue. Inawezekana mtu akawa hajatenda dhambi na akawa na issue. Kwa sababu hapo si amesema huyu hakutenda dhambi wala huyu mtoto wala wazazi wake. Lakini bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kuna kosa linatengenezwa hapa pia. Watu wanafikiri Mungu amefanya ili Yesu akipita mtaani aseme wow. Mtego pia uwe. Inaletwa na shida hiyo hiyo ya wanafunzi. Kwa Mungu alitegeshea ili aumwe, ili amponye, ili atukuzwe. Huo ni ubahili mwingine. Bwana asifiwe. Lakini Yesu hakuwa anamaanisha hivyo. Alikuwa anamaanisha kitu ambacho anaenda kufanya. Ya kwamba mimi ninachoenda kufanya ni kudhihirisha kazi ya Mungu. Kwa ile haikuwa kazi ya Mungu. Kumbuka Yohana 10:10 eh? Na Yohana 10:10 iko mbele, si ndio? Hii 9 eh?
Piga 10:10 hapa turudi. 10 nasemaje? Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Okay. Kwa hiyo aliyeleta upofu ni nani? Ni mwivi, ni adui, ni ibilisi. Sawa? Alafu anasema bali anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Kisha wawe nao tele.
Kwa hiyo msababishaji wa uzima tunamjua. Msababishaji wa wizi anayeharibu, mharibifu ameshagawa hapo. Kwa hiyo tukirudi nyuma 9, tunajua aliyeharibu na tunajua anayeponya, anayetoa uzima, hata UZIMA WA MILELE. Bwana asifiwe. Kumbuka Yesu alipokuwa anatoa uzima wa mwili, alikuwa anaonyesha ya kwamba mimi ndio mwenye uwezo wa kutoa UZIMA WA MILELE. Ndio maana hata uzima wa mwili naweza kutoa. Tunakumbuka eh? Yeah. Angalia mbele yake anasemaje? Imetufanya kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Anasafisha moyo wa Mungu, si ndio? Maada mchana, usiku waje asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Kumbuka hapo kuna kipofu eh? Kwa anafundisha habari zake. Sawa. Kwa si aliyeleta giza. Tutaona kama ataliacha ile giza likibaki pale. Kumbuka Yohana 1. Huyu ni Yohana anaandika eh? Yohana 1 anasemaje? Nuru, uzima ule ni nuru ya watu. Akizungumza habari za Kristo, si ndio? Okay. Kwa hapa pia anachambua Mwanzo, si ndio? Mungu akaona nuru ya kwani? Okay. Anasema alipokwisha kusema hayo, mimi ni nuru, huyu ni kipofu. Haha. Kwa hapo maana yake kuna giza. Na hata siku moja giza haiwezi kushinda nuru, si ndio? Okay. Kwa anasema alipokwisha kusema haya, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka tope za macho, akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. It means kuna message kwenye ile birika, si ndio? Aha. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Okay. Hapo kazi ya Mungu imeonekana. Umeshaona tofauti eh? Okay. Okay. Kwa hapo kuna story iliendelea, tuachane nayo. Sasa hem tuangalie kidogo Isaya.
Na chapter 11 mstari wa
Chapter 11 mstari wa 4. Okay. Hii pia sehemu nyingine. Okay. Naye Yesu aliposikia alisema ugonjwa huu, Yohana 11:4. Ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya uzima, utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Inaonekana kama naye hapa na ameleta
Ameleta ili
ili ajitukuze. Lakini sio sawa. Si ndio eh?
yeah.
Sio sawa. Kwa sababu alipoenda kule alishangaa kutokuamini kwao. Si ndio? Si ndio? Kwa angesema mimi ndio nimeleta ugonjwa. Ah? Kwa situation hii inafanana ile aliyosema kule mwanzo. Kwa sababu alisemaje kule? Ili kazi ya Mungu
Zidhihirishwe ndani yake.
idhihirishwe, si ndio? Okay. Je, ni sawa na hii? Aha, maana yake Yesu alichokiona kwenye kifo cha Lazaro ni udhihirisho wa kazi ya Mungu ambayo ni nini? Kuponya. Aha, ndio utukufu wa nini? Wa Mungu. Kwa utukufu wa Mungu sio kuleta ugonjwa. Utukufu wa Mungu ni kuponya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Oh yes. Sasa tucheki Isaya. Kuna sehemu nyingine inatumika pia kuonyesha kwamba Mungu analeta ili achukue. Mungu analeta ili achukue. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ni katika kuokoa, katika kuponya, katika kuhuisha. Sawa eh? Yeah. Na kuna mistari mingi ambayo tumekuwa tukijifunza juu ya hiyo. Utukufu wa Mungu ni katika kuokoa. Ni ufufuo ndio unaoonyesha utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Isaya 30 na ngapi hiyo?
Umeona? Sawa sawa, naonyesha sasa hivi.
Hezekia habari zake.
Iko kwenye 38, sio 36. Okay. Tumesema hivi, Mungu 38 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu si anayeharibu, si ndio? Okay. Kwa uwepo wa Mungu ndio unaoponya, sio unaoharibu. Lakini pia tofautishe Mungu kutoa taarifa na Mungu kufanya. Usiende haraka unapotazama. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Okay. Hapa amesema nitakuua.
Hapana.
Eh? Okay. Hapa amesema nitakuua.
Hapana.
Em na nyie muangalie jamani. Kasema nitakuua.
Hapana.
Au ameonyesha hali alionayo. Bwana asifiwe. Angalia. Basi Hezekia alijigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. Akasema, Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako kwa kweli, kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda akamwambia Hezekia, Bwana Mungu,
Nimesikia maombi yako.
Bwana Mungu baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Okay. Ugonjwa alikuwa nao. Alichokifanya Mungu hapa kati ya hawa wawili ni kupunguza miaka au kuongeza miaka? Kwa hiyo unaonaje utendaji wa Mungu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo alitoa taarifa ya kwamba we are going to die. Sawa? Ya, lakini akamwomba Mungu. Mungu alichompa ni ugonjwa tena. Au alimponya na kumwongezea miaka. Shida ukisoma hivi, watu wengi hawaoni kile anachokifanya Mungu. Kama kwenye kitabu cha Ayubu, hawaoni anachokifanya Mungu mwishoni. Wanaona kama yeye ndiye aliyefanya mwanzoni na yeye ndiye aliyefanya mwishoni. Yaani yeye ndiye alimpa ugonjwa, alafu na yeye ndiye aliyemuongezea miaka. Ukisoma kwa makini, hii ya kwanza ni taarifa. Hii taarifa ilimfanya Isa na Hezekia ajue kwamba Mungu anajua hali yangu. Kwa hiyo akasema, I take this chance to pray.
Yes.
Sawa? Lakini kwa sababu Mungu ndiye anayejibu maombi, akasema mwambie nimeongeza miaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukaendelea mbele kwenda kusoma na jinsi ambavyo alikuwa anamtukuza Mungu. Sasa I wanted to see, nipite tu hapo nikuonyeshe baadhi ya vitu. Sasa na dakika 30, 25 nataka ni clear vitu ambavyo nilikuwa nimepanga kuvisema pia. Kwa hiyo nisema hivi, kabla hujasema Mungu amehusika, mtazame nani? Yesu Kristo. Okay, in fact hata upepo mchafu, ngoja tumwangalie na upepo mchafu, maana hapo nimezungumza na mama pepo wachafu hapa. Unajua akishakuwa mchafu maana yake hayuko sehemu safi, si ndio? Ni Samueli ngapi hiyo? Ni inaitwa roho mbaya, eh? Nasikia kuna kamati ya roho mbaya. Inakaaga wapi hizo kamati jamani? Kamati ya roho mbaya. Eh?
Kwenye benchi la ufundi.
Mechi la ufundi. 16 14 sawa. Na mimi nimefika hapa hapo. Kwa hiyo nitegea nifike ndio upate. Okay. Naomba tusome kwa mtazamo huu. Pepo mchafu hawezi kutoka kwa Mungu, si ndio? Si ndicho tunachoona kwa Kristo. Yesu alitoa mapepo wachafu au pepo mbaya au roho mbaya, hakuwapa watu. Sawa? Oh yeah. Aha.
16:14. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Umeona hiyo? Na roho mbaya kutoka kwa Bwana huyo huyo ikamsumbua. Huo ni mvurugano wa maana sana. Angalia, roho wa Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Kwa hiyo tuseme uwepo wa Mungu haupo, sawa? Ni sawa? Okay. Sisi tunaelewa absence of God is the presence of destruction. Kutokuwepo kwa Mungu ndiko kunakuleta uharibifu. Mungu akijidhihirisha kwenye tukio anaponya. Akijidhihirisha kwenye tukio anaokoa. Akijidhihirisha kwenye tukio anafungua vipofu. Eh? Si ndio? Mnakumbuka Matendo ya Mitume 10:38? Hebu nisomee mmoja 10 kabla sijafunga hapa. 10:38 Matendo ya Mitume 10:38.
10:38.
Yes. Kwa nini tunamtumia Yesu? Kwa sababu Yesu ndio sura halisi ya Baba, si ndio?
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Ehe, Yesu wa Nazareti. Ngoja kwanza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Bwana, si ndio? Eh? Kamtia mafuta maana kamwezesha, si ndio?
Yeah.
Kwa Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, si ndio? Ona kazi ya Roho wa Bwana iko mbele yake. Ehe.
Na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema
Ehe. Ehe, akizunguka kuna huko. Ngoja kwanza, kazi mbaya.
njema
Kazi njema. Ehe.
na kuponya wote walioonewa na Ibilisi.
Na kuponya wote walioonewa na Roho wa Bwana. Alioonewa na roho chafu kutoka Bwana. Eh? Wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo uonevu unatoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Si ndio? Kwa roho iliyokuwa inamsumbua Sauli ilitoka kwa nani? Kwa Bwana.
Kwa Ibilisi.
Inagoma. Sio, umeelewa eh? Okay. Huyo ni Petro anamuelezea Yesu, mtu ambaye amekaa naye miaka yote mitatu na nusu. Aliyetenda kazi ngapi? Ya aina gani? Njema. Hiyo kazi zake njema ni nini? Ni kuponya watu wa aina gani? Walioteswa na nani? Na Roho wa Bwana? Hapana. Wala sio roho mbaya kutoka kwa Bwana. Hapana. Ibilisi. Lakini mtumishi, imeandikwa. Yeah, ndio maana Yesu kaja. Ili usiwahi kusema imeandikwa. Sababu ndani ya Kristo ndipo kuliko utimilifu wote wa Mungu. Before you say, step aside and listen to yourself. Angalia, mstari wa 15 unatoa clue hii teaching imetoka wapi? Sio Samueli alisema, wala sio Sauli mwenyewe alisema, wala sio kuhani aliyekuwa hapo kwenye zamu alisema. Kwa hiyo haikutoka kwenye shule ya neno la Mungu, ilitoka kwenye mawazo ya watumishi wa Sauli. Piga kazi.
Mm.
Ehe.
Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba haikuvuviwa.
Haikuvuviwa, haina uvuvio. Sababu maandiko ya Agano la Kale kinachovuviwa ni kile ambacho kimesemwa na prophet. Hawa hawakuwa manabii. Hawakuwa na ofisi yoyote. House girl kasema, house boy. Anasema nao watumishi wa Sauli wakamwambia. Watumishi wa nani? Wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Umeona? Angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Sauli, kwa Bwana inakusumbua. Ah! Na wanamtafutia dawa. Eti basi Bwana na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yake, tutafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi, na itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake nao utapona. Kwa Mungu analeta roho mbaya, alafu hiyo roho mbaya kutoka kwa Mungu inatulizwa na muziki. Ah, Bwana anasema sasa hiyo roho yangu itatulia sasa. Hiyo roho uchafu niliyotoa itatulia. Endeleeni kumwimbishia tinti.
Okay. Wangapi leo mtu akiwa na pepo mnawasha muziki? Yeye atulie. Zamani kweli tulikuwa tukiombea wa mapepo inabidi kwanza tuimbe. Uwepo ushuke. Kwa mnaanza shuka Bwana na uweza na unakuwa serious maana umeomba masaa mawili hayajatoka. Na tutembele. Alafu mkisikia mhemko mmepiga nusu saa hapo ndio unasema toka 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 toka. Ndio anaanza kwanza kugeuka. Yeah, nimetumwa mimi, nimekuja kumuua. Nani kakutuma? Shangazi yake. Kakwambiaje? Hakikisha asomi. Hey, pigeni shangazi yake. Eti mama unamfahamu shangazi yake? Unajua karibia kila mtu amekusingizia uchawi eh? Yeah. Mimi mwenyewe nishawahi kusingiziwa uchawi. Kwa hiyo sishangai. Na mimi niwahi shaitwa Freemason. Kwa sasa mtu ambaye amewahi kusikia nikiitwa Freemason ambaye kapigiwa simu, vipi wewe mtoto wako kuna mpepo kasema hivi kwa habari ya Apostle Shemeji. Sasa ndio maana namuitaga Freemason. Vita inaanzia hapo. Naona kesho mbona watu wanisalimii jamani? Kumbe kuna pepo lilitoa taarifa ya kwamba jamani, mimi nimefanya mambo huko. Sasa angalia, kwa kabla hujasema Mungu amehusika na jambo, mtazame Yesu Kristo. Sawa eh? Yeah. Ngoja tumalize na hivi. Kwa nini? Kwa ndio ufunguo wa kutazama matukio yote ambayo tunasema Mungu kafanya. Okay. Tukizungumza habari za gharika, tunatazama wapi? Yesu Kristo, si ndio? Okay. Okay. Kuliwahi kuwepo na shida ya maji. Watu maji, upepo ukachafuka, maji yakaanza kulizingua. Mnakumbuka eh? Kwenye haya maji Yesu alifanyaje? Alileta dhoruba, alituliza dhoruba eh?
Tuliza.
Okay, ngoja tusome kidogo hiyo dhoruba. Okay. Alafu tutasema kwa nini tunamtazama Yesu. Marko 4. Marko 4 mstari wa 35. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke ng'ambo. 36. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilikokuwepo pamoja naye. 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi sio mawingu, mawimbi akakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Okay. Hii si jambo la hatari eh? Jambo la hatari. Hivi unajua pakichafuka bahari watu wanafikiri nani kasababisha? Mungu, si ndio? Eh? Kwa Mungu ndiye anayetikisaga bahari, akiona nataka mawimbi kidogo yatikisike pale, tsunami itokee Marekani. Yaani Mungu basi ni noma. Yaani anashika tu kwa mkono wake mmoja anatikisa namna hii. Dar es Salaam inafunikwa na maji, anasema God did it.
Hapo wakati huo wanasema Mungu epushia mbali.
Alafu Mungu epushia mbali. Maana yake atengeneze mlango wa kuepuka, lakini yeye ndiye anayesababisha. Maana yake anasababisha alafu anamchukua mtu mwingine usi alafu
Kumbusha habari za Yona pia.
si ndio hapo nilikuwa na refer habari za Yona. Yeah. Na aliyosema sio Yona particularly. Yale majamaa walikuwa wanaelekea Tarshishi. Okay. Kumbuka kabla hujasema mtazame nani? Okay. Tutakupa mistari kadhaa hivi ambayo tutapitia leo. Anasema aha, wakauacha mkutano, mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Mawimbi akakipiga chombo hata ikaanza kuzama. Naye mwenyewe alikuwa katika shetri. Amelala juu ya mto. Hii shetri maana yake ni sehemu katika hiyo mashua jamani. Sasa mimi hicho chombo sijawahi kupanda nikaonyesha shetri ni wapi. Anyway, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu. Maana yake haujali. Si ndio? Haujali ya kwamba sisi tunaangamia. Si kitu kwako kuwa tunaangamia. Okay. Hiyo ni sana kusema kumwaccuse Mungu eh? Ha? Aha. Kwa mabaya yakitokea, nani anakuwa accused kwanza? Mungu, si ndio?
Walichofanya wanafunzi, wanajua Yesu ni Mungu, si ndio? Wanamwaccuse nani? Kwamba God doesn't care that men are dying.
Yeah.
Si ndio? Okay. Yesu alifanyaje? Alipiga makofi. Nataka niwaonyeshe yani. Onyeshe yani kwamba naweza nikatikisa hii bahari. Angalia anachosema. Naye mwenyewe alikuwa katika sheti. Okay. Akaamka akaukemea upepo. Akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akamwambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu, wakaambiana, ni nani huyu? Angalia, kwa wao walikuwa hata hawamjui, si ndio? Kwa hiyo hawakutegemea Mungu kutuliza bahari. Walijua kama yeye ndio chanzo. Sio kama umeona mambo yakifanyika kwa njia ya Yesu Kristo, watu wanashangaa, ni kama vile hawakutegemea afanye. Maana yake ni sawa na kusema hivi, kama kawaida walitegemea wote wanyanyuke kama kwenye boti ya kina Yona, si ndio? Waseme Mungu ni nini unakifanya? Si kama unaelewa? Kwenye boti ya Yona wakati wanaelekea Tarshishi, hiyo meli, kilichotokea nini? Baada ya misukosuko wote wakasema kuna jambo Mungu analifanya. Sawa? Kwa hiyo kutegemea aamke na kutuliza. Alitegemea aamke waungane naye kwenye mambo mawili. Moja, kutuliza hasira ya Mungu. Pili, kuondoa nani kwenye boti. Yesu aliponyanyuka, alipoamka akafanya nini? Akatuliza. Kwa hiyo kama ni Mungu alikuwa amesababisha, Yesu alikuwa anapingana. Sio kama umeelewa? Atakuwa alikuwa anasema no, Father is right, Son say no. Bwana asifiwe. Tunajua Yesu amesema kazi ninayofanya ni kazi ya Baba yangu, wala sina chochote. Yohana 14 anamwambia Filipo, haujui kwamba Baba yuko ndani yangu na mimi ndani ya Baba? Yote 100% yanayofanya ndio Baba anafanya. Okay. Kwa hiyo Baba anatuliza bahari. Kwa hiyo si anayesababisha. Kutuliza, kusababisha na kutuliza ni kujipinga. Ule mfano wa Beelzebuli utamuhusu. Lakini haiwezi kuwa hivyo kwa sababu ufalme hauwezi kufitinika juu yake mwenyewe. Kama Mungu anasababisha alafu Mungu anazuia, maana yake nguvu zake ni contradictory. Zinapingana. Si kama unaelewa? Zitakuwa zinafanya nini? Zinapingana. Zitakuwa zinapingana. Kwa ukiwa na ugonjwa unauliza, kama ni mapenzi yako Baba, sitaki kupingana nayo, niambie. Sitaki kukemea. Isije ikawa kuna kitu unataka kunifundisha na mimi nikakemea. Niambie tu Baba, nataka kusikia. Kiona mabaya yanazidi kwenye nchi, kuna jambo Mungu anahubiri. Kiona magonjwa yamezidi juu ya nchi, kuna maneno Mungu anayasema. Jamani, tumgeukie Mungu. Yaani ugonjwa ndio namna ya kuwageuza watu kwa Mungu. Yaani sio injili ya Yesu, ni habari za ugonjwa. Mtumishi, hujawahi kuona kwenye playlist ya Savior Radio huo hivyo? Wameruhusu?
Mabaya ni furahi. Tena ni kushukuru.
Maruhusu mazuri ni furaha.
Ah, kumbe mna nyimbo nyingi.
Mazuri ni furahi.
Umeruhusu mazuri ni furahi
Na mabaya hii ni hodari.
na mabaya ni hodari.
Na mabaya
Ayeya.
hatari.
Ah, see. Ah, kwa hiyo ndio ile ile Mungu aliyekupa mkate ndiye aliyekupa jiwe fresh.
Mazuri.
Ah.
Toa samaki anatoa nyoka.
Kwa hiyo anakupa samaki, alafu sometimes anakupa nyoka fresh.
Anaeleweka.
Yaani haeleweki yani. Ndio wengine wanaita mkate. Kauzu. Zaidi ya dagaa.
That's not our father.
Yeah.
Baba yetu sio muovu. Baba yetu ni mwema wakati wote. Tunasema God is good all the time and that is his nature. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo nataka niseme mambo kadhaa tumalize. Ya, saa 2:30 imekaribia na nitamaliza hapo karibu na kumaliza. Kwa mambo kadhaa, kwa tumeshaweka msingi ya kwamba kabla hujasema Mungu kafanya, mtazame Yesu Kristo. Sababu ni kwamba hakuna mtu yeyote, Yohana 1:18, aliyemwona Mungu wakati wowote isipokuwa mwana aliyetoka katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Kwa ufunuo wa Baba uko ndani ya mwana ambaye alikuja katika mwili, si ndio? Kwa hiyo kabla hujamuelezea Baba, kwa kusema hakuna mtu aliyemuona, maana yake hajawahi kuonekana popote. Mungu alionekana wapi? Kwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa huyo ndiye aliyemfunua, maana yake kumweka wazi ya kwamba Mungu yuko hivi. Kwa hiyo tabia ya Mungu 100% tunaiona ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huu ni ufunguo wa kusomea maandiko ya Agano la Kale. Kabla hujasema Mungu kasema, you have to adhere kwenye hiyo kanuni kwanza. Yohana anasema hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu pamoja na wewe wakati wowote isipokuwa mwana. Okay. Mtu ambaye ana first hand information ya mtu ndiye anatakiwa kuulizwa habari zake, si ndio? Lakini namna alivyofunua Yesu sio kwa kusema tu habari zake, kwa kutenda kwake. Ina maana Mungu amekaa katika mwili kwa njia ya Yesu Kristo, akaonyesha hivi ndivyo nilivyo. Inaeleweka namna hii? Halo. Kwa kujifunua maana yake kujiweka wazi, kujielezea. Kwa hiyo ukisema unamjua Mungu nje ya Yesu Kristo, haumjui Mungu. Ukisema tabia ya Mungu nje ya Yesu Kristo, umekosea kusema. Halo? Halo? Ukiota ndoto, hiyo ndoto inapingana na kitu ambacho Yesu angesema kwa habari ya Mungu, hiyo ndoto ni batili. Weke chooni haraka sana. Kwa maelezo ya Mungu yasipokuwa katika Kristo, hayo sio maelezo ya Mungu. Kwa sababu mimi na wewe hatuna guts za kumwelezea Mungu nje ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu ndiye aliyemfunua. Umeelewa? Iko settled kwenye hizo?
Ndio.
Hallelujah. Hallelujah. This is very important. Kwa hiyo ni Yohana 1:10 na ngapi? 18. Kwa hiyo tusome na Wakolosai, tulipita juzi, tutapita kwa haraka tu kukumbushia kusoma kwa ajili ya kucement, kwani tulikuwa tunamtumia Yesu Kristo. Wakolosai iko mbele ya Waebrania. Kolosai iko mbele ya Filipi 1. Tusoma tu mstari wa 15. Mstari wa 15. Anasema naye nani huyo? Yesu, kwa huko juu anazungumza habari za Yesu, ni mfano wa Mungu asiyeonekana, si ndio? Aha, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Angalia hilo neno mfano wa Mungu asiyeonekana. Kwa Mungu asiyeonekana amejifunua katika Kristo anayeonekana, si ndio? Halo? Aha. Kwa huwezi kuelezea kisichoonekana mpaka kimejionyesha yenyewe. Kwa Mungu asiyeonekana amejionyesha katika Kristo. Kwa kumjua huyo Mungu asiyeonekana unamtazama Kristo anayeonekana. Umeelewa? Yeah? Okay. Angalia mstari wa 19. Kwa nini? Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote. Huu utimilifu wote ni wa nani? Wa Mungu ukae. Eh? Kwa hiyo 100% ya Mungu imekaa wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Tabia ya Mungu yote iko wapi? Ndani ya Yesu Kristo. Kwa hakuna tabia ya Yesu na tabia ya Mungu. Tabia ya Yesu ni tabia ya Mungu. Moyo wa Yesu ndio moyo wa Mungu. Alivyo Mungu ndivyo alivyo Yesu. Yesu ndio ufunuo wa Mungu 100%. Settled, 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 settled. Kwa kabla hujasema check Christ. Kwa kabla ni kama hivi, nasema hivi, kabla hujasema tabia yangu muulize mke wangu. Sababu yeye ndiye anayejua.
Si ndio? Kwa nini? Kwa sababu mimi sionekani. Si kama naelewa? Aha. Lakini kuonekana kwangu ni katika huyu. Kwa hiyo ukitaka kunijua wewe huwezi kunijua kwa kuguess. Usiguess, mtazame huyu anayeonekana. Huyu ndio mimi niliye katika mwili. Simeisha? Kwa Mungu hakutaka tutembee katika giza la kutomjua. Kwa hiyo kuenenda kwetu katika nuru juu ya tabia ya baba yetu ni kumtazama Kristo. Settled, settled, settled. Eh? Kwa nini? Kwa sababu sio kasehemu katabia. Kuna watu wanasema hivi, unajua Mungu kwenye agano la kale alikuwa na hasira. Ila kwa njia katika Yesu Kristo ni mpole, mnyenyekevu, ana upendo. Umewahi kusikia hiyo? Okay. Ni kweli? Si kweli. Kwa sababu ilimpendeza nani? Mungu. Utimilifu wote wa Mungu ukae ndani yake. Angalia kwenye Wakolosai 2. Wakolosai mbele yake 2. Okay, angalia 2:2 hapo sema hivi. Ngoja tuanze moja. Maana nataka ninyi 2:1. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale waliodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiungamanishwa katika upendo, wakapata utajiri wa kufahamu. Sema kufahamu. Kufahamu namna gani? Kwa hakika. Sema kwa hakika. Aha, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Maana yake Mungu katika Kristo sio siri, amewekwa wazi. Si ndio? Kwa kinachoonekana siri ya Mungu, mambo yaliyojificha yako wazi. Wapi? Katika Kristo. Kwa katika Kristo hatuwezi kusema Mungu hatua za Mungu hazijulikani. Eh? Zi juu sana. Huko ni kupotea. Hiyo juu sana, hiyo kutojulikana ni nje ya Kristo. Ndani ya Kristo, siri ya Mungu ni Kristo. Maana yake siri hiyo imewekwa wazi. Kile ambacho hakikusemwa kule kimesemwa katika Kristo. Halo? Tumeelewana mpaka hapo? Anasema hivi, kwa hapo watu wanafarijiwa mioyo, maana yake kufarijiwa mioyo maana yake ni kupata uelewa ulio yakini. Maana yake anavyojiona Mungu ndivyo watu waamini wanavyotakiwa kumuona. Lakini hawawezi kumuona Mungu hivyo bila kumuona Kristo. Ili tuungamanishwe naye, tuwe kwenye level moja ya ufahamu. Nia ya Mungu ni ya kwetu, tabia ya Mungu tunaijua 100 100. Full stop. Ukitaka kutembea kwenye giza, mkwepe Yesu. Utaanza kusema Mungu mbona haeleweki? Lakini Yesu namuelewa. Ah, Yesu yule namuelewa bwana. Mungu simuelewi. Wewe si mchanganyiko eh? Anasema ambaye huyo Kristo, yaani Kristo ambaye ndani yake yeye hazina zote za nini? Za hekima na nini? Na maarifa. Yamefanyaje? Zimesitirika. Hii kusitirika sio kufichwa. Ni kukaa mahali. Yaani nikisema hivi, ukitaka kujua habari zote za huyu mtu ziko humu. Sio kama umeelewa? Halo? Mmenielewa ninachomaanisha? Angalia mstari wa 9. Kwa hiyo Wakolosai 2. Maana katika yeye anaendelea. Hem, tuanze 8. Angalieni mtu asiofanya mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Haya mafundisho yanazungumzia nini? Ni uchumi, habari za Mungu, lakini ya nini? Ya ulimwengu. Lakini nini? Madanganyo. Kwa nini? Yako nje ya Kristo.
Yeah.
Kwa hiyo anaitwa kwa sababu hapa Paulo hapambani na watu wanaofundisha uchumi. Anapambana na watu wanaofundisha habari za Mungu. Tumewahi kusema watu wasifundishe uchumi? Kwa sababu sio kazi yetu kusema. Si ndio? Lakini mtu anapomwelezea Mungu, tuna namna ya kumwelezea kwenye maandiko. Si ndio? Aha. Ndio maana hapa anasema hivi, mtu asiwadanganye. Tena mstari wa 4 pia unafurahisha kidogo. Anasema hivi, nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno na kushawishi. Ina maana unaweza kushawishiwa kumjua Mungu nje ya Kristo. Ushawishi upo.
Na huo ndio udanganyifu. Kwa hiyo unakuwa na picha ambayo Kristo unamuona mzuri, lakini Mungu another type. Sikiliza, imani yako haiwezi kutulia. Na huwezi kuwa unamwamini Mungu. Utakuwa unaamini akili yako juu ya Mungu. Sababu akili yako inafanya nini? Mashaka. Bwana asifiwe. Asema maana, asema madanganyo matupu kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi, angalia, wala si kwa jinsi ya Kristo. Umeona? Kwa shida ni kuondoka nje ya Kristo na kumwelezea Mungu. Ukishatoka tu umetoka nje ya mstari. Masingizio yote aliyosingiziwa utayachukua. Vyovyote ambavyo watu hawaoni vizuri na utaona vizuri. Ngoja niseme jambo. Ukiwa umejua ya kwamba Mungu si aliyemjaribu Ayubu, unaanza kuona kilichomjaribu Ayubu ni nini. Ukishajua it's not God, inaanza kuwa wazi. Unajua hata ukisoma watoto wake mambo yaliyomsababisha, ngoja tusome kidogo. Haleluya.
Amen.
Ayubu 1. Ayubu 1, tutapita haraka hapa. Ayubu 1 mstari, tuanze mstari wa 6. Mstari wa 6 ndio una mambo mengi. Kuanzia mstari wa 6, Ayubu 1:6. Hii ya Mungu kuongea na shetani tumesha isolve, there is nothing like that. Lakini tutaelezea Jumapili haya mazungumzo yalifanyikaje. Kwa sababu kama aliyeandika kitabu cha Ayubu ni mwanadamu, lazima umuulize hicho kikao kilikaa wapi? Na yeye alikuwa na note akiwa amekaa wapi? Umeelewa? Intelligent question. Kwamba yeye alikuwa amekaa, Mungu ana interview na shetani, yeye akawa ana watch TV, CNN. Aha, unamwona mtumishi wangu Ayubu. Usipofikiri namna hiyo, na utafikiri kwamba hiyo story ilikuwa ya kweli. Lakini kuna namna, kuna sehemu alichukulia hii story. Sio? Kwa sehemu alichukulia hii story. Lakini you have to think ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakaa akaona kikao kiko kitakuwa kwenye ulimwengu wa roho tu. Hey. Naona andika notes. Mungu na shetani wanaongea. Hey. Tunaogopa kujiuliza maswali. Lakini tukijiuliza huyu mtu alikuwa amekaa kwenye engo gani? Akaa Mars. Au akaa kwenye Pluto?
Alipata ufunuo.
Au amepata ufunuo akaandika, mimi nimeona Bwana. Unajua Mungu alipewa pia sura ya shetani Ayubu. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu anatakiwa kusaidiwa sana. Na sisi ndo tunaweza kumsaidia kwa sababu tunao ufunuo wa Kristo, si ndio?
Yeah.
Hatari sana. Angalia mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihusurisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Okay. Shetani alikuwa amevaa nguo gani? Okay. Yesu alikutanaje na shetani? Swali la kwanza. Yesu alikutana na shetani? Yesu katika mwili wake aliyekutana na shetani? Ndiyo. Huyo shetani alikuwa amevaa nguo gani?
Zitakuwa zile kanzu, ni zile kanzu zile.
Watu katika kazi.
Okay. Okay. Yesu aliwahi kuongea na shetani na ikawa recorded. Ndiyo. Aliongea wapi? Kwenye Yohana, Mathayo. Mathayo ngapi hiyo? Ngoja tusome. Tuone kwanza Mathayo 4. Tuangalie kwa sababu hata Mathayo 4 nafikiri tutapita Jumapili hapo. Sababu sasa hivi tukianza kupita Mathayo 4, hiyo ni shule ndefu kidogo. Tuangalia ni kwenye ni Mathayo 16, 23. 21 hadi 23. Hebu mmoja asome haraka. Mathayo 10 na tuone shetani anapojihudhurisha.
16.
Okay. Ngoja nione shetani anaweza kaja hapa.
Yeah.
Shetani anaweza kaja hapa? Yupo. Mbona humkemei sasa? Wala. Unajua njia nzuri ya kukemea pepo ni kufundisha kweli ya Kristo. Watu wengi hawajui. Hivi unajua unaweza ukamtoa mtu pepo lakini bado ana mapepo. Mpaka ameijua kweli.
Yes.
Kwa sababu ili aitwe pepo mchafu lazima kuna uchafu anakula. Na ni taarifa. Mafi shetani anakula mahindi yaliyooza. Hali shetani hali nani? Hali hanywi gongo. Usifikiri Wachaga wako. Yale madude mnaozeshaga kutengenezea mbege. Usifikiri ili aoze shetani pia akae pale. Akiwa ananuka ndo anakuja. Wala shetani akae chooni. Ni pepo mchafu lakini sio nzi. He has to eat something to work on something. Taarifa. Na nasema hivi, njia nzuri ya pepo kutoka ni kusikia mtu anasema, aha, nimeelewa. Aha, nimeelewa. Okay. Hem, twende kanza. Umesoma hiyo 21, 16 21 hadi 23.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Sawa. Yeah, kwa hiyo alianza kueleza habari za kufa kwake. Yeah. Is that good news? Yes. Is good news to devil?
No.
No. Yesu kufa sio good news kwa shetani. Eh?
Yes.
Okay.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema,
Petro akamchukua, eh? Akaanza kumkemea. Yaani kilichomleta duniani, hiyo si ndio application ya neno, yeye kufa, si ndio? Akamchukua akaanza kufanya nini? Kumkemea, akamrebuke. Eh? Now a devil is rebuking God, au sio? Kwa hiyo siku hizi mapepo, watu ndio wanaokemea mapepo. Hata mapepo yanakemea. Sasa anakemeaje? Shetani anakemeaje? Akisema.
hasha.
Kwa hiyo ni kusema, eh? Kwa hiyo shetani anafanya nini? Kazi kwa kufanya nini? Kwa kusema. Sawa? Eh? Eh? Kusema. Mungu anafanya kazi kwa namna gani? Akasema na iwe, si ndio? Shetani alisemaje kwenye Mwanzo? Je, Mungu alisema? Kwa anapigana kilichosemwa, si ndio? Kwa hiyo hapo nini? Exchange ya nini? Taarifa.
Hayo hayatakupata.
Hayo hayatakupata.
Akageuka.
Anaonekana mtu mzuri, eh? Sema madanganyo.
Madanganyo.
Kwa hiyo hila ina sound good. Lakini impact yake subiri. Yesu anasema, lakini yule jamaa ananipenda kweli. Unaona? Yaani hataki nife. Oh, such a deep love. Peter, I love you more. Oh, hallelujah. Eh? Ngoja afuke na mwambie unanipenda. Kwamba hii Yesu hajiita upendo. Kwamba hakutaka kufa, hakuita upendo.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Naomba tuulizane, shetani alikuwa amekaa wapi pale? Kwenye mawazo ya Petro. Simple. Imeeleweka, eh? Imeeleweka, eh? Kwa shetani alijihudhurisha kwenye hawa watu. Kwamba shetani alionekana amevaa kanzu nyeusi. Amevaa na mapembe. Akaingia kwenye mkutano wa Bwana. Na wana wa Mungu. Wakasema vipi? Inakuaje? Baba yenu kwa watuma nini? Eh? Never. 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 Bwana asifiwe.
Huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Okay. Aha. Kwa hiyo ushetani uko kwenye nini?
Mawazo.
Mawazo. Mawazo ya nani? Ya wanadamu. Yanayopingana nini? Mawazo. Mawazo ya nani? Ya Mungu. Huo ndio opposition inayofanya kazi. Kwa Mungu anasema kwa kifo cha Yesu Kristo, anasema no, hakuna kifo. Hamna kufa hapa. Mungu anasema msiale. Anasema no, gonga. Kula. Mungu amesema utakufa ukila. Anasema ah, utafunguliwa macho. Hivyo alifunguliwa macho?
Walifungwa.
Alifunguliwa macho.
Unajua kufunguliwa kwao macho ndio kufungwa macho. Sababu ndio udanganyo. Kudanganywa maana yake you get what you think it is real and it is fake. Sasa Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Wao wanafikiri wamefunguliwa, kumbe wamepofushwa fikra zao. Unajua ukiwa kipofu unaweza kufikiri unaona, eh? Okay. Kama hujawahi kuona na wewe umezaliwa kipofu, ukiambiwa habari za dunia ina rangi ngapi, utasemaje? Kwanza rangi na kwa vocabulary, si ndio?
Ya kabisa.
Giza na nuru kwako ni sawa sawa, si ndio? Na neno na watu ambao hawajawahi kuwa vipofu, samahani. Ayubu 1 mstari wa 6. 7 anasemaje? Aha. Bwana Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? So what's happening? What's going on? Are people talking here? Is God talking? Hamna Mungu anayeongea hapa. Hii ni discussion ya watu kwenye mkutano. Okay. Mmekubali ya kwamba mawazo ya kishetani yalikuwa ndani ya Petro na ikaitwa shetani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa nini hapa hatuponi?
Hawa watu hapa ni kina nani?
Ni watu kama Petro.
Ni hao wana wa Mungu.
Si ndio watu wana wa Mungu.
Ni wana wa Mungu na shetani naye akaenda kati yao.
Okay. Sasa Jumapili nitaelezea majaribu ya Yesu kwa undani kuanzia kwenye Mathayo 4 na namna ambavyo imetokea huku katikati, yale ambayo tunaona kama Yesu amechukuliwa kama mdoli akawekwa juu ya hekalu akaonyeshwa mji, tutaona ilivyofanya kazi kwenye Injili, si ndio? Yeah. Alafu tutaelewa hii summary ya hii discussion imefanyika wapi. Lakini nataka tusome kuanzia mstari wa 13. 13 tu close hapa. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa akila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mjumbe akamfikiria Ayubu. Tuanze kuona vitu hapo eh? Akamwambia hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia. Okay. Hapa ni Mungu aliyoshambulia.
Waseba.
Waseba. Eh?
Waseba.
Ni Waseba, si ndio? Okay. Lakini tunasema Mungu ndiye alichukua mifugo yake au alimruhusu shetani, si ndio? Aha. Lakini hapa naambia nini? Waseba. Waseba wakawachukua wakaenda zao, wamewaua watumishi wao kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, nikuletea habari. Mstari wa 16. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea mwingine na kusema, mtoto wangu, mtoto moto wa Mungu. Ih. Moto wa nani? Wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo. Okay. Hii ni huu moto wa Mungu ni nini? Sema radi.
Radi.
Okay. Lakini kikitoka juu wanasemaje? From God. Eh? Okay, wangapi wamewahi kuona God must be crazy? Okay. Mmeona ile chupa eh?
Yeah,
Ile cola, ile chupa ya Coca, si ndio? Okay. Ilitoka kwa Mungu eh? Lakini ufahamu wale watu wasemaje?
kutoka kwa Mungu.
Hii chupa imetoka kwa Mungu na ilipokuwa inawaletea shida, watu wanapuliza. Wakasema it must be. Hii kitu kibaya Mungu amekitupa. Akaanza safari ya kwenda kutupa hiyo nini? Chupa. Okay, hiyo chupa itoka kwa Mungu itoka wapi?
Kwenye ndege.
Okay. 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 Kwa okay, ngoja niulize. Haya mambo yanawezekana kwenye dunia hii? Inawezekana. Kwa nini? Taarifa zao ziko limited. Kikitoka juu cha Mungu. Mvua ikinyesha cha Mungu. Okay. Hiyo unajua mpaka siku utakapopanda ndege na kupita mawingu yenye mvua. Mnanyeshewa mvua mpaka mmepita kwenye mawingu, mnaona mawingu yako chini na mvua hamna kule juu. Wakati anajua mvua haiko zaidi ya hapo hapo kwenye mawingu. Mvua inatengenezwa hapa hapa. Sawa. Unajua wanajiografia wanaweza kuelezea vizuri, ila Wakristo wanajua Mungu ndiye anayeachia mvua kutokea kule juu. Kwa hiyo anashikilia mawingu, wewe nyeshea Dar es Salaam kwanza. Nanyeshea na mafuriko yanaanza, naendelea kunyeshea na nyumba za naendelea mpaka niridhike. Angalau wamekufa watu wangapi? Watano.
Kuna fakta nyingi za kibinadamu zinazosababisha mvua. Actually wenzetu wanatengeneza mvua. Naelewa hiyo? Eh? Wanatengeneza. Na wengine wanaweza wakacontrol mvua isinyeshe. Watu walikuwa na control mvua wakati wa ujenzi wa barabara fulani hivi. Mvua inyeshi. Okay. Kama ni God made, eh? Kama ni Mungu anayetengeneza, kwa nini mwanadamu ana control? Tuache kwanza hiyo. Aha, kwa huo moto kutoka kwa Mungu ni radi. Sema radi. Sema radi. Sema radi. Sema radi. Aha. Alafu mstari wa 17, huyo alikuwa akali akinena, akatokea mwingine kusema Wakaldayo. Sema Wakaldayo. Kwa hapa sio Mungu, ni Wakaldayo, si ndio? Huyo alitokea mwingine akasema wanao walikuwa kila kunywa na divai ni makubwa. Mara tazama upepo wa nguvu. Sema upepo wa nguvu. Okay. Ayubu akainuka akararua mavazi yake, akanyoa kichwa chake, mstari wa 20, na kuanguka chini na kusujudia, akasema mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Wewe ukisoma hapo unamwona Bwana akitwaa, unaona radi ikitwaa, unaona Wakaldayo wakitwaa, unaona Waseba wakitwaa, unaona upepo ukitwaa, mwenzako kanyanyua juu chini. Hakika haya ni matendo ya Mungu, ninakuabudu. Asante sana kwa kuwa watoto wangu. Si ndio maana yake na ibada anayofanya hapo mwenzako hapo? Ninajua ya kwamba wewe waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hawezi kuzuilika. Ukitaka kuwa unaua, ukitaka kuhuisha unahuisha. Na kushukuru. Haleluya. Machozi yanatoka na makamasi ukifikiri huko ibadani, kumbe huko nje ya jengo la ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusimame.